Ni siku ya kwenda kuonyesha daraja letu. Tuna daraja gani katika football ya Afrika, na so far hadi hivi sasa tulikotoka ni mbali, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofikia, kwa sababu bila kuwa na uwezo ambao tumekuwa nao tusingefika hapa kabisa.
Yeah.
Tumesikia takwimu za Morocco kuelekea katika mechi hii, na Morocco anaonekana ni kama favorite, sio ni kama, ni favorite, si ndio?
Ndio. Yeah.
Ukijaribu hata kuangalia wale wataalamu wa betting, ukiangalia wanaona kama
Wanao stand chance kubwa
Wamempa nafasi kubwa Morocco.
Morocco, yeah.
Yeah, of course. Unadhani sio sawa kumpa hiyo nafasi? Taifa lao kisoka lilishajipambanua tofauti na sisi. Kwa wao kuonekana ni favorite mbele yetu ni kitu cha kawaida, na unapoenda kwenye football match of course ni timu mbili tu. Kwa mwingine anapoonekana favorite, lakini mwingine ndo lazima anakuwa yuko chini. Kwa there is no way hapo kunakuwa kuna namna tofauti, yani wote mnaweza mkawa favorite kwenye, unless mnakutana na timu zenye mizania sawa kabisa. Ukienda kwenye kila aina ya takwimu inamuonyesha Morocco ni superior kuliko Tanzania kimpira, umeelewa?
kwenye michuano hii ya CHAN, sio?
Lakini no, yani nazungumzia kwa ujumla, kwa nini
In general.
General, yeah.
anakuwa ranked yeye kuwa favorite kuliko sisi. Lakini inapokuja kwenye hii michuano kama hivi, ndio maana hii inaitwa tournament football. Na tournament football ukishafika kwenye stage kama hii knockout, ni namna tu ambavyo dakika 90 zikikuendea sawa, kila kitu kinakuwa kimeisha, kwa sababu unahitaji tu kuwa beta kwa zile dakika 90 na sio generally kwa muda wote nani ni bora kati ya Morocco na Tanzania. Hapana, tumetoka kukutana sio muda mrefu sana kwenye, I think kwenye World Cup qualification ile wametufunga kwao goli 2, lakini hapa tunakutana sisi tukiwa na better record kwenye hii michuano kuliko wao sasa hivi.
Yeah.
Yani sisi tumetoka as top of the group, wao wametoka kama watu wa pili. Wao wameshapoteza mchezo, sisi hatujapoteza. Kwa hiyo ni namna gani tunaenda kuapproach hii game? Mimi najaribu kufuta huo uoga kwa sababu tunacheza wote watu wa ndani. Tungekuwa tunaitana ni ile timu as a full, na wao wanaita watu wao waliozaliwa na kukulia Ulaya huko, naanza kusema ehe, lakini ya watu wa ndani kwa ndani of course wanatuzidi kiasi, lakini yeah, I still feel kwamba tunaweza kufanya kitu.
Kuna gap fulani hivi.
Yani sipo katika ile nafasi ya kusema moja kwa moja na muogopa, na mheshimu tu, lakini naona kama tuna stand a chance ya kufanya kitu kwenye michuano, specifically kwa sababu tutakuwa tuko nyumbani pia, na ni mchezo ambao una mahitaji tofauti. Kwa hata wachezaji nao wanajua kwamba tayari tuko kwenye stage nyingine ya michuano. Unahitaji tu kuwa makini kulinda mlango wako na pengine kutumia nusu nafasi yako au nafasi moja utakayoipata. Everything is done.
Sports Arena.